Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Na hii ni taarifa. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inakutana kesho Mei 21, 2022 jijini Dar es Salaam kusikiliza mashauri mawili yaliyowasilishwa mbele yake na klabu za Simba pamoja na Yanga. Yanga ilimwandikia mwenyekiti wa kamati ya maadili ikimlalamikia ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kwa madai kuwa kupitia redio moja ya Afrika Kusini alitoa shutuma zisizo na kweli dhidi ya klabu hiyo, hivyo kuchafua taswira yao mbele ya umma. Nayo Simba inamlalamikia ofisa wa Yanga Haji Manara kwa madai kuwa kupitia mtandao wake wa kijamii alitoa shutuma zisizo na kweli dhidi ya klabu hiyo, hivyo kukiuka kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Baada ya klabu hizo kuwasilisha malalamiko hayo, mwenyekiti wa kamati ya maadili alielekeza Secretariat ya TFF kuhakikisha walalamikiwa wote wamepewa mashtaka dhidi yao pamoja na mwito wa kuhudhuria mashauri hayo ambayo yalianza kusikilizwa Mei 14, 2022. Hivyo kikao cha kesho ni mwendelezo wa kamati ya maadili ya TFF kusikiliza mashauri hayo. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Mei 20, 2022. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa kupitia Jumoa TV.